Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa mustafana wa maulana Muhammad ibn Abdullah, salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukribuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama, innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kushukuru uongozi wa jambo hili, kuona kwamba na mimi pia nafaa kuja kutoa mchango wangu katika semina hii. Pia niwapongeze wahadhiri wenzangu ambao kwamba wamekwisha tangulia kwa maneno mazuri ambayo yametupeleka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini pia natuomba uwepo wa mashehe, shekhe wa kata na katibu, kwa baraka zenu na ruksa yenu Mwenyezi Mungu anuafikishe niweze kusema chochote. Mada niliyopangiwa kuzungumza ni tahaddi tarbawi. Tahaddi tarbawi, changamoto za malezi. Ndio mada niliyopangiwa kuizungumza, changamoto za malezi. Ndugu zangu, changamoto za malezi zinaanza mbali. Changamoto za malezi zinaanzia mbali. Kujitambua kuanzia kwa baba. Wewe unaitaka kuoa, je, una sifa za kuwa mume wa mtu? Je, una sifa za kuwa baba wa mtu? Malezi yanaanzia hapo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kumuhusia Abdullah ibn Abbas, ya bunayya inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuka. Alimwahi kumuhusia Abdullah ibn Abbas akiwa kijana mdogo, kwa sababu Abdullah ibn Abbas mpaka mtume anakufa, Abdullah ibn Abbas ana miaka 13. Kwa hiyo mtume alimuhusia, ewe kijana changu, na kuhusia maneno, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Maana yake ni nini? Maana yake ay ra'i awamirahu wa amsik an nawahihi fa idha fa'alta dhalika yahfadhuka, kwa maana chunga maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jizuie na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishafanya hivyo, Mungu atakuhifadhi katika nini? Fi dinika wa duniyaka wa ahlika wa waladika wa fi kulli shay. Ukimhifadhi Mungu, maana kuchunga amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe, dini yako, dunia yako, familia yako, watoto wako na kila kitu chako, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Nini malengo ya kusema maneno haya? Maana yake ukishakuwa wewe ni mtu wa kheri, ni rahisi kupata mtoto wa kheri. Sijui tuko pamoja? Hatua ya pili, lazima umtafute mama bora kwa ajili ya mtoto wako, kuchunga changamoto za malezi. Mtume pia hakutuacha katika hili, alitupa mwongozo, takhayaru linutafikumul akfaa fa innal irqa dassasun. Takhayaru, chagueni kwa makini, linutafikumul akfaa, kwa ajili ya watoto wenu wale mnaoendana nao.
Fa innal irqa dasasun, kwa sababu damu inafata asili. Ukishakuwa wewe mtu wa kheri, tazama unaoa wapi, kwa sababu damu inafata asili. Kuna watu damu ya kwao wao ni wezi tu, hiyo ndiyo damu yao. Kuna watu wao ni wakorofi tu, watemi watemi, wahuni wahuni, ndiyo damu yao. Kwa hiyo ukitaka kuoa, tazama unaoa wapi, ili kuepuka changamoto katika malezi. Kuchunga hili, mwanachuoni Al-Imamu Al-Juwaini, huyu ni baba mzazi wa Al-Imamu Al-Haramain. Siku moja alikuwa ametoka pale nyumbani, mama mtu hakuwepo. Imamu Al-Haramain ni mtoto mdogo sana wa kunyonya. Imamu Al-Juwaini anarudi nyumbani, anamkuta shaghala, sisi tunaita beki tatu, yule dada wa kazi wa nyumbani. Baada ya kuona Imamu Al-Haramaini analia sana, hanyamaziki, akamnyonyesha, akamchukua akawa anamnyonyesha. Nataka ufahamu, takhayaru linutafikumul akfaa fa innal irqa dassasu. Imamu Al-Juwaini anarudi nyumbani, anakuta yule dada wa kazi anamnyonyesha mtoto wake. Imamu Al-Juwaini akamkamata yule mtoto, akamweka kichwa chini miguu juu, akawa anamtikisa hivi ili yale maziwa yatoke, akawa anamuingiza na kidole ili amtapishe, akatapika Imamu Al-Haramain. Alafu Imamu Al-Juwaini akasema maneno haya: yashulu alayya mautuhu wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummi. Yashulu alayya mautuhu, ni jambo jepesi kwangu mimi huyu mtoto kufa. Wala tafsudu tibauhu, lakini isiharibike tabia yake. Kwa sababu gani? Bishurbi labani ghairi ummi, kwa sababu ya kunywa maziwa ya asiyekuwa mama yake. Yeye alimchagua mwanamke ambaye amemchunguza, amemfuatilia mpaka nasabu ya kwao, ili kuchunga changamoto za tabia na malezi huko mbele. Sasa angalia athari aliyoipata Imamu al-Haramain. Alikuwa akizungumza kama hivi, akitoa darsa anapata kabwa. Kabwa ni kidudumizi. Akaulizwa, kwa nini unapata kidudumizi? Akasema, hadhihi min bakaya tilka rudha. Anasema hii ni ile athari yale maziwa aliyobaki yale ya ule beki tatu yule, kwao wana asili ya kidudumizi. Kwa hiyo utaona takhayaru linutafikum al-akfaa fa inna al-irqa dassasun, damu inafata asili. Kwa hiyo hatua ya pili, ukitaka kuziepuka changamoto za malezi ya mtoto, tazama unaoa wapi. Lakini changamoto nyingine na jambo lingine kuliepuka, wewe mwenyewe umejiandaa kuwa baba bora. Said ibn Musayyib alikuwa anamwambia mwanaye, la azidanna fi salati min ajlik rajaan an uhfadha fika, nitazidisha katika ibada zangu. Min babil iktifai, wanajua wasomi, kwa maana nitazidisha katika ibada zangu, sio swala tu, nitazidisha katika ibada zangu min ajlika, kwa ajili yako, rajaan an uhfadha fika, ili kutarajia nihifadhiwe mimi pamoja na wewe. Alikuwa anaizidisha ibada ili mtoto wake awe mtoto wa kheri. Kwa maana sisi wazazi tukiwa watu wa kheri, pia ni sababu ya watoto kuondoka na maadili yasiyokuwa mema. Hili tutalipata katika Qur'anul Karim, Suratul Kahfi. Wale watoto waliohifadhiwa mali yao, Mwenyezi Mungu anataja ila kwa nini wahifadhiwa mali yao. Wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wale watoto walihifadhiwa mali kwa sababu babu yao wa 10, wengine wanasema wanachuoni wengine babu wa 40 alikuwa ni mtu wa kheri. Ule wema ule ukawafaa watoto wajukuu na vitukuu. Kwa hiyo moja ya sababu kuepuka maadili yasiyokuwa mema kwa watoto wetu ni kuishi vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka na Mtume Muhammad ametuelekeza sisi wazazi. Lakini process nyingine ya kuepuka changamoto za malezi huyo mtoto huyo wakati. Lakini process nyingine ya kuepuka changamoto za malezi Huyo mtoto huyo, wakati mnamtafuta mmemwomba Mungu au mmeparamiana tu? Mafaratna fil kitabi min shay, Qur'ani haijaacha kitu, Mtume Muhammad hajaacha kitu, katufundisha mpaka mtu akitaka kukutana na mkewe waseme maneno yote, kuepuka kupata mtoto asiyekuwa na maadili mema, kuepuka changamoto za malezi, tahaddi tarbawi, changamoto za malezi. Tukafundishwa maneno haya, dua hii: Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Useme maneno hayo kabla hujakutana na mumeo, useme maneno hayo kabla hujakutana na mkeo. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu, tuweke mbali na shaitani, lakini umweke mbali shaitani kile ambacho kwamba utaturuzuku. Shaitani hakae mbali na mtoto wako. Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo utaona mtoto kuwa mtoto mwema sio muujiza, sio jambo la kuzuka, ni process ambayo kwamba sisi kama wazazi tunahitaji kuishi kuifuata process hiyo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametokea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Ukisoma kitabu Tarbiyatul Auladi fil Islam, Tarbiyatul Auladi fil Islam cha Dr. Ahmad Mutawalli, Ahmad Mustafa El Mutawalli, Ahmad Mustafa El Mutawalli ana kitabu chake kizuri, mijeledi miwili, volume 2, wanasema wazungu hao, volume 2, huku naita mujalladani. Tarbiyatul Auladi fil Islam, malezi ya watoto katika Uislamu. Kitabu chake amekiita hivyo, malezi ya watoto katika Uislamu. Mtoto analelewaje? Ameweka njia zaidi ya 10 za kumlea mtoto. Lakini alipofika kituo cha kuzungumza mambo ambayo yanaharibu malezi, ndio hizo tahaddi tarbawi, changamoto za malezi. Alitaja mambo mengi, mimi nitanukuu matatu ama manne kulingana na muda. Anasema katika jambo linaharibu malezi ya watoto, alfaragh, mtoto kuwa idle, hana la kufanya, jaenda chuo siku hiyo hakuna shule, mtoto yupo tu pale, ndiyo inazuka michezo ya ovyo ovyo, yuko faragh faragh, yuko tu idle, hana la kufanya. Maana yake anatusomesha mtoto hatakiwi kuwa sabahlala, yupo yupo tu muda mwingi pale, ndiyo mtoto anazua mambo yasiyokuwa mazuri. Hiyo michezo ambayo kwamba Habibi ameizungumza hapa, watoto kutazama picha zisizofaa ni faragha, ni muda. Kwa hiyo mtoto anatakiwa awekewe ratiba ngumu. Shule siku hizi wanachelewa saa 10, 11 wanarudi, karudi apumzike kidogo tu. Chuo siku hizi nafikiri madrasa mfumo ni baada ya magharibi, watoto wanasoma sana baada ya magharibi. Chuo baada ya chuo, manake huyu atakuwa ashachoka, akirudi nyumbani saa 3 kala, kakaa kidogo, saa 4 kalala. Akiamka kesho mfumo ni huo huo. Kule mtoto kumwacha idle muda mrefu kuna muharibu. Kakaa mtoto muda mrefu hana la kufanya, ndio mchezo ya ovyo, kibaba baba si kimama mama, ndio inapozuka faragh faragh. Lakini katika mambo ambayo shekhe ameyataja yanaharibu malezi, suhbatu as-sayyi'a, ametaja pia habibi hapo. Mtoto wako rafiki yake nani? Mtoto wako rafiki yake nani? Mtoto wako anaamiliana na nani katika ndugu zako, rafiki zako? Unajua zama tulizokuwa nazo sio zama za kuacha watoto walale na wajomba. Watoto wengi wameharibiwa na wajomba. Istilahi ya wajomba ina maana nyingi mjini. Na kusudia mjomba huyo huyo kakake mama, maana kuna wajomba wajomba, nafikiri nimeeleweka, maana Tandale kuna wajomba wajomba, na kusudia wajomba wale Kaka yake mama. Washaharibu sana watoto. Mjomba kaja kwako, atalala na mwanae. Mjomba huyo, kakako huyo anakaa wapi? Sijui Geita wapi huko. Unajua harakati zake, tabia zake sasa hivi zikoje? Unamlaza na mwanao, mtoto wako wa kiume. Wengi washaharibiwa, wengi washaharibiwa. Lakini marafiki wa mtoto wako unawajua, makwao unawajua, wazazi wao unawajua, tabia zao unazijua. As-suhbatu as-sayyi'a, rafiki wa mtoto wako lazima umfahamu, kwa sababu almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Rafiki, Mtume Muhammad anasema marafiki huwa wanafuatana, wanaigana katika mambo. Kwa hiyo utazame unasuhubiana na nani katika urafiki, mwanao rafiki yake nani? Katika maswahaba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja alipata nafasi ya kuingia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya rafiki alifeli na akafa kafiri. Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, rafiki yake Ubay ibn Khalaf alifeli. Kwa sababu gani? Rafiki. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil-insani khadhula. Mwenyezi Mungu katika Al-Furqan anatuelezea kisa hiki. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa na utaratibu wa kuandaa chakula na kuwaita wageni. Kila kitoka safari akirudi anaandaa chakula. Nataka uelewe suhbatu sayyi'a, ule usuhubiano mbaya, urafiki mbaya. Mara hii aliporudi safari alimwalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, chakula hichi. Wakati huo si Muislamu, chakula Mtume. Kwa hiyo hapa natusomesha kwamba wale makafiri ambao sio harbiyu, kwa sababu kafiri kuna harbiyu na dhimmiyu. Kuna yule ambaye kwamba anapiga vita Uislamu na yule ambaye kwamba ni kafiri lakini haupigi vita Uislamu. Huyu unafaa kushirikiana naye katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo Uqba ibn Abi Mu'ayt alimwalika Mtume wakati huo si Muislamu. Mtume akafika, chakula kishaandaliwa. Uqba anamwambia Mtume kula. Mtume anamwambia ma ana billadhi akilu min ta'amika hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Anamwambia mimi sili chakula chako mpaka ushuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mjumbe wake. Uqba akaona goma goma, Mtume akamwambia basi mimi sili. Ikaenda mpaka Uqba akashuhudia, akashahadia, akawa ni katika Uislamu. Mtume akala chakula. Habari zile zikamfikia Ubay ibn Khalaf, rafiki yake mwandani Khalil, rafiki ambaye kwamba wanamaliza maneno. Akamwambia, nimepata habari bwana, wewe umemfuata Muhammad, mimi sitokuridhia na urafiki wetu utakufa mpaka umfuate, umtukane, umsemee vibaya na umtemee mate katika uso wake. Tazama urafiki. Kweli Uqba akatoka akaenda kufanya hivyo mbele ya Mtume, kamtukana, lakini alimtemea mate, mate ya kumfikia Mtume. Mwenyezi Mungu alimlinda, mate yale hayakufika katika uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu nani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ushafeli wewe, wewe ushafeli. Akamwambia la alqaka kharijan min makkata illa alautu ra'saka bisayf, mimi sitokutana na wewe nje ya Maka isipokuwa nitanyanyua kichwa chako kwa kutumia upanga wangu. Ni kweli katika vita vya Badri ubwana aliuawa na Saidina Ali. Mtume Muhammad sallam akachoma kile kichwa na akakinyanyua kweli hivi. Ahadi aliyochukua nini? Rafiki. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Siku hiyo ya Kiyama, adhalimu hapa ni Uqba ibn Abi Mu'ayt, atauma kiganja chake, kinayatu anil hasra, ni fumbo kutokana na majuto, atajuta. Lakini nini? Rafiki.
Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, mahallu shahid, amenipotosha mimi kuachana na dini, kuachana na kumfuata mtume, baada idh ja'ani, baada ya kuwa dini ishanijia, dini ya haki, kwa sababu ya rafiki, suhbatu asayyi'a. Kwa hiyo tazama rafiki wa mtoto wako ni nani, tabia zake ni zipi, anafaa kuongozana na mtoto wako? Sijui tunakwenda pamoja. Jambo la tatu ambalo kwamba shekhe huyu amelitaja ni an-nizau almutakarriru washiqaqu baina al-abawayn, ni magomvi ya mara kwa mara na mipasuko ya baba na mama. Mambo haya pia yanaharibu malezi ya watoto. Malezi ya watoto yanaharibika kutokana na nini? An-nizau almutakarriru washiqaqu baina al-abawayn, magomvi ya mara kwa mara na mipasuko kati ya baba na mama. Ndio maana watu wazima wanatuambia msigombane mbele ya watoto. Jambo hilo linawaharibu kisaikolojia. Anaona baba anampiga mama, na tahadhari sana, jambo ambalo mtoto analiona akiwa mdogo, umri ule huwa halitoki kichwani. Mwanachuoni mmoja wa kike akiitwa Jalilatu Alkarimatu Alkhawaja anasema, laqad alima kullu insani bi anna kulla ma yarahu alwaladu fi sigharihi yastamiru rasikhan fi dhihnihi ayyama hayatihi kullaha. Na hakika amejua kila mwanadamu kwamba kile ambacho anakiona mtoto mdogo katika utoto wake, yastamiru rasikhan fi dhihnihi, kinaendelea kukita katika akili yake, ayyama hayatihi kullaha, masiku ya uhai wake yote. Kwa hiyo mtoto anapoona baba anampiga mama, mama anamtukana baba, inamharibu kimalezi, na watoto wengi wanaingia katika mihaddarati, vilevi, kwa sababu ya stress ya baba na mama kugombana akiwa anaona. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunapotaka kueleweshana mambo au mnahisi mnafokeana, mnafanya nini, mshapandwa, waondoe watoto, nenda nje, fanya hivi. Hata mtume ukitaka kumsema mkeo, mtoto asione, kwa sababu jambo hilo linawaharibu watoto. Wengi wanaingia katika mihaddarati kwa sababu hiyo. Lakini katika jambo ambalo kwamba linaharibu malezi ya watoto ni almuamalatu sayyi'a baina alabawain, ule muamala mbaya wa wazazi na watoto. Muamala mbaya wa wazazi na watoto, nafikiri pia limeguswa kidogo hapa, nilisikia muamala mbaya kati ya wazazi na watoto. Muamala mbaya kivipi? Kumwita mtoto majina mabaya, we mbuzi, we mbwa. Kwanza ninavyofahamu mimi, ukimwita mtoto mbwa umejitukana wewe, kwa sababu binadamu hazai mbwa. Binadamu hazai mbwa. Mbwa ameanza kuwa wewe kama baba au mama, wewe ndio mbwa, ndio maana ukamzaa mbwa. Kwa hiyo ukimwita mtoto mbwa, we kenge, we kenge wewe, ndio maana ukamzaa kenge mwenzio. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaharibu pia malezi ya watoto. Kumwita mtoto majina ya ovyo ovyo, jambo dogo mpiga mtoto. Shekhe huyu Ahmad Mustafa El Mutawalli katika kitabu hicho Tarbiyatu Al-Auladi fil Islam ameandika sharti 13 za kumchapa mtoto. Sharti 13 za kumchapa mtoto. Moja ya sharti hizo, usimchape kwa jambo ambalo hujamkataza, kumwambia hili halifai. Usimchape kwa jambo ambalo hujamkataza, hili hili usifanye, pale usiende, yule sitaki urafiki naye, kula usile hivi, kuvaa usivae hivi. Usikurupuke tu mtoto akafanya jambo unampiga hapo hapo. Kwanza mkataze, kwanza mkemee. Baba, watoto huwa wasemi maneno haya. Baba, ukimuona mtu mzima msalimie, lakini wewe kaja mgeni tu, moja msalimia mgeni, bao. Jambo hilo linaharibu malezi ya watoto. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuweni na utaratibu wa kuwalea watoto kufuata mfumo wa dini.
Na dini na mfumo wa dini utaujuaje? Ndio maana nikawapongeza waliondoa jambo hili kwa semina kama hizi. Watakuja watu watasema maneno ambayo kwamba ya dini, wewe uyafahamu, utaelewa utaratibu, kumbe Uislamu kumbe unataka hivi. Lakini mtoto katika hizo sharti 13, mimi nishashuhudia watu wengi, mtoto wake amedokoa ule udokozi, kaiba shilingi 100, shilingi 200, anamchoma moto kwenye vidole. Ni haramu katika Uislamu na unapata madhambi. Mtoto katukana, nishamshuhudia mzazi mmoja anawasha kiberiti afu anamzimia mtoto kwenye mdomo, kisa mtoto katukana. Ulimwambia kama matusi ni vibaya? Sababu mtoto yeye anarekodi kama radio tape tu, anarekodi anachokisikia anakisema, kasikia naye anasema. Wewe kama mzazi uliwahi kumwelekeza neno hili ni matusi, acha kusema mwanangu. Ndio Uislamu unataka hivyo. Usimpige mtoto kwa chuma, usimfunge mtoto kama mwizi mwingine anafunga mtoto kamba, haram. Mzazi unapata madhambi, kwa sababu kupiga katika sheria kuna kupiga kwa namna mbili, kuna dharbu taadhibi na dharbu taadibi. Tujue kama wazazi, kuna dharbu taadhibi na dharbu taadibi. Kuna kupiga kwa kuadhibu na kupiga kutia adabu. Sasa wewe unapompiga mwanao, unampiga unamwadhibu, unampiga unamfundisha adabu. Kila mzazi anajua upigaji wake. Unapomfokea mwanao, unamfokea kumwadhibu na maneno makali, unamfokea kumfundisha adabu. Tuwafokee watoto kwa kuwafundisha adabu, tuwachape watoto kwa kuwafundisha adabu. Sijui tuko pamoja? Kwa hiyo haya tuyafuate, tutufaa katika malezi ya watoto wetu. Lakini jambo lingine la mwisho, kumnukuu shekhe huyu, anasema wazazi wawe na kitu kinaitwa at-tarbiyatu al-amaliyatu wal-qudwa. At-tarbiyatu al-amaliyatu wal-qudwa, malezi ya kimatendo. Malezi ya kimatendo. Unapomwamrisha mwanao kuswali, hakikisha mzazi unaswali. Unapomwamrisha mwanao kujistiri, mzazi wa kike, hakikisha na wewe unajistiri. Isije wewe unavaa skin jeans afu unataka mtoto avae baibui. Muujiza huo. Wazazi wa kiume, wewe huvai vizuri, unavaa kisasa ovyo ovyo, unataka mtoto wako avae kimurua, haiwezekani. Baba au mama mlevi, unataka mtoto wako asiwe mlevi, huo ni muujiza. Atarbiyatu alamaliyatu walqudwa. Uwe na malezi ya kimatendo. Unapomkataza mtoto jambo, hakikisha wewe mzazi ulifanye. Unapomwamrisha mtoto jambo, hakikisha wewe mzazi unalifanya. Atarbiyatu alamaliyatu walqudwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa uchache nimeona nipite humo. Kwa hiyo tufuate utaratibu huu, utatufaa mimi msemaji na pia kama mzazi na nyinyi wazazi wenzangu, tufuateni utaratibu huu. Lakini la mwisho kabisa, wazazi tuna utaratibu wa kuwafundisha watoto kutengeneza urafiki na kuwafundisha mambo mengi madogo madogo ambayo tunaona madogo lakini makubwa. Kwa mfano kula. Kula, watu wengi hawajui kula. Sisi tunahudhuria katika madrasa nini hizi hadhara hadhara nyingi, utaona vituko vingi kwenye kula, lakini yale ni malezi. Mtu anakata tonge, utazani sijui ni kitu gani, bonge la tonge mpaka linamshinda kuingia mdomoni, alafu akimaliza anakung'uta hivi, anakula na watu huyo. Mtu anakula hapa, mkono unahama unakwenda kule. Mtume alikula na mtoto mmoja akawa anafanya hivyo, kama anacheza draft. Mtume akamwambia, ya bunayya samillah wa kul biyaminik, ewe kijana changu taje Mungu kwanza, sema bismillah na kula kwa mkono wako wa kuume, lakini wakul mimma yalika, kula pale unapopaelekea pale hapa. Na chakula kiliwi hivi, chakula kinaliwa hivi, yaani usile kutengeneza njia hivi, chakula kinaliwa hivi, yaani sahani ukibakisha mtu mwingine anaweza kula, lakini ukila umekichakua chakua kile chakula kama kuku, haifai.
Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha hilo akaweka nyusia za Luqmanul Hakim kwa mtoto wake Tharan. Tharan mtoto wake. Mtoto huyu alikuwa anafundishwa na baba yake Luqmanul Hakim. Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi wazazi, kuweni hivi: ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin takun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Anamwambia, anamtia hofu. Kwa sisi kama wazazi tuwatie hofu ya Mungu watoto. Anamwambia mwanaye, ukifanya jambo lolote la kheri la shari, jambo hilo hata kama utalificha katika sakhra. Sakhra ni jiwe kubwa ambalo kwamba liko chini ya ardhi ya saba, ukalitia ndani ya amali yako, ukaitia ndani ya sakhra, au ukaiweka juu ya mbingu saba au chini katika ardhi saba, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataileta. Sisi tuko pamoja hapa. Mwanake anafundisha kila unalolifanya Mwenyezi Mungu anakuona. Na sisi tukikaa na watoto wetu tuwafundishe hivyo. Ukisema uongo, Mungu anakuona. Kila bila ruksa mama kafunika mboga, umezunguka, umefunua, umekula, Mungu anakuona. Ukitukana, Mungu anakuona. Usipoheshimu wakubwa, Mungu anakuona. Kwa hiyo nyusia nyingi alikamwambia, alimuhusia, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Usia pia, amrishe mema, kataze mabaya. Lakini anamusia wala tusair khaddaka linnasi, usiwadharau watu. Wala tusair khaddaka linnasi, usiwadharau watu, maana usipondoe. Mtu anakusemesha afu unaangalia huko, ndio hiyo tasaur alkhaddi. Unaangalia huku, mtu anakusemesha huku afu wewe uko bize hivi. Anamwambia mtoto wake usidharau watu. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, lakini ukitembea usitembee kwa kibri. Tembea usitembee kwa kibri. Ndio mbele akamwambia waqsid fi mashik, tembea mwendo wakati na kati. Waqsid fi mashik, tembea mwendo wakati na kati. Waghdhad min sautik, lakini pia ukisema usiseme sauti ya juu wala usiseme sauti ya chini. Wala tamshi fil ardi maraha, unaangalia huku, mtu anakusemesha huku afu wewe uko bize hivi. Anamwambia mtoto wake usidharau watu. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, lakini ukitembea usitembee kwa kibri. Tembea usitembee kwa kibri. Ndio mbele akamwambia waqsid fi mashik, tembea mwendo wakati na kati. Waqsid fi mashik, tembea mwendo wakati na kati. Waghdhad min sautik, lakini pia ukisema usiseme sauti ya juu wala usiseme sauti ya chini, sema sauti ya kati na kati. Haya kuonyesha malezi ya watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona na mimi nitoe mchango wangu katika changamoto za malezi, lakini pia niunge mkono katika jambo ambalo kwamba linaharibu. Ndugu yangu pale wa mambo ya teknolojia, mitandao ya kijamii inaharibu sana watoto, na siku hizi imekuwa ndio mtindo, watoto nao wananunuliwa tablet zile. Mtoto anakuwa na tablet yake, tablet ile iko huru kuingia kokote, kutazama chochote. Hasa wenyewe wanawekea kwa ajili ya katuni. Yaani mzazi anaona kitu ambacho kitamfanya yeye akiwa na kazi zake mtoto atulie, kumpa simu au kumpa tablet, unamharibu. Kwa sababu hizo katuni, zipo katuni ambazo kwamba zina represent ushoga. Watoto wanapenda kuangalia spider. Ushaona katuni spider na spider, wanaume wana kiss pamoja. Mtoto wako akitazama vile anajifunza nini? Kwenye zile spider wala wanatukana maneno, wanatukana Kiingereza. Mtoto anaweza akajua ni maneno ya kawaida tu, spider huwa anasema, na yeye akamwambia mtu ni matusi. Kwa hiyo mfumo unaweza kawa mzuri wa watoto kwa matablet, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko maslahi. Na dini nataka darul mafasidi au la min jalbi almasalih, kuondoa mabaya ni bora zaidi kuliko kuleta maslahi katika sheria. Kwa hiyo nirudie kuwashukuru ndugu zangu walioandaa jambo hili, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa sababu wameandaa jambo kubwa.
Na mimi pia nashukuru kwa kuniona nafaa kushiriki kutoa mchango wangu katika jambo hili. Kama nimepata basi ni kwa baraka ya mashekhe na wazee wetu, na kama nimekosa mfahamu ni uchache tu wa ilmu na maarifa. Aslaha Allahu awqatana wa sa'adana fi kulli khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.